Asubuhi. Poleni kwa changamoto ya mvua. Leo nimewaita, tuna jambo moja mahususi ambalo tumeona ni vyema tukazungumza nanyi na kupitia kwenu muweze kuwafikishia Watanzania. Mtakumbuka mwezi Machi mwaka huu tulikuwa kule Mtwara na chama kilitangaza azimio la Mtwara la kufanya kwenye mikoa yote nchini, na tarehe ya maandamano tuliyotangaza ni kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 30 mwezi huu wa Aprili mwaka 2024. Kwa hiyo tumewaita leo kwanza tuwaeleze maandamano hayo yamefikia hatua gani na tunaanzia wapi. Baada ya tangazo lile, maandalizi yalianza na yanaendelea kufanyika, na kama chama baada ya kufanya tathmini ya mambo mbalimbali, mojawapo kubwa likiwa hali ya hewa ya nchi yetu. Mnaona hali ya mvua, hali ya mafuriko, tumeamua kuyagawa kwa awamu mbili. Kwa hiyo leo nitawatangazia awamu ya kwanza ya maandamano ambayo tutakwenda kanda nne, maana yake mikoa ya kanda nne zifuatazo. Tutakwenda kanda ya Serengeti yenye mikoa ya Shinyanga, Musoma na Simiyu. Tutakwenda kanda ya Victoria yenye mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza. Tutakwenda kanda ya Kaskazini yenye mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, na tutaenda kanda ya Kati yenye mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro. Kwa hiyo awamu ya kwanza itakayoanza tarehe 22 mwezi huu, yani kesho kutwa Jumatatu, tutaanzia kanda hizo nne na viongozi wakuu wa chama wataongoza maandamano hayo. Mgawanyo wa viongozi wakuu wa chama ambao wataongoza maandamano hayo ni kama ifuatavyo. Tarehe 22 mwezi huu wa 4, mwenyekiti wa chama taifa ataongoza maandamano mkoa wa Kagera, Bukoba. Tarehe 23 atakwenda mkoa wa Shinyanga ambayo ni kanda ya Serengeti, ataongoza maandamano Kahama. Tarehe 24 atarudi kanda ya Victoria, ataongoza maandamano ya Geita mjini. Tarehe 25 atarudi tena kanda ya Victoria ambako ataongoza maandamano Bariadi mjini. Tarehe 26 ataongoza Musoma mjini. Tarehe 27 atarudi Mwanza, ataongoza maandamano ya Mwanza, na wakati huu yatafanyika Sengerema, wilaya ya Sengerema. Tarehe 28 ni siku ya Jumapili, atakuwa safarini kuelekea kanda ya Kaskazini ambako tarehe 29 ataongoza mkoa wa Tanga na tarehe 30 atahitimisha mkoa wa Kilimanjaro. Hiyo ni ruti ya msafara wa mwenyekiti wa taifa. Makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye ataanzia kanda ya Kaskazini. Tarehe 25 ataongoza maandamano ya mkoa wa Arusha ambayo yatafanyika Arusha mjini. Tarehe 26 atakwenda kuongoza maandamano kanda ya Kaskazini mkoa wa Manyara. Tarehe 27 ataingia kanda ya Kati, ataongoza maandamano ya Singida mjini. Tarehe 28 ni siku ya Jumapili, atakuwa safarini kuelekea Dodoma.
ambako tarehe 29 ataongoza maandamano ya Dodoma mjini na atamalizia maandamano tarehe 30 mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tutakuwa na misafara ya viongozi wakuu miwili kama mnavyoona. Msafara mmoja utaongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, msafara wa pili utaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama taifa. Hatua ya maandalizi tayari tumeshalijulisha jeshi la polisi kwenye mikoa hiyo kuhusu maandamano yetu yataanzia wapi, ni njia gani zitafanyika, njia gani zitapitwa. Jeshi la polisi tumeshawajulisha, wana taarifa. Maeneo ambayo tunatakiwa kutafuta viwanja, mathalan kuna viwanja vinamilikiwa na halmashauri au watu binafsi au taasisi mbalimbali, tayari barua zimeshakwenda na ruti za maandamano kama nilivyowatangazia. Mnaelewa kwamba hii ni marathon kama nilivyowatangazia hiyo ratiba. Ajenda zetu zimebaki zile zile. Moja, ugumu wa maisha. Mwanzoni tulikuwa tunawashauri serikali wapunguze matumizi ya anasa ili fedha itakayopatikana ipelekwe kama ruzuku kwenye huduma muhimu za wananchi wetu. Hawakutaka kutusikiliza. Leo tuna ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikionyesha ubadhirifu mkubwa, matumizi mabaya ya fedha za umma. Tutaendelea kusisitiza ajenda hiyo. Ajenda ya kikokotoo inawafanya wastaafu wa nchi hii wawe na maisha magumu kweli kweli wanapostaafu. Na ndio maana leo ndani ya utumishi wa umma watumishi, kwa sababu wanajua wakistaafu maisha yao yanakwenda kuwa dhoofu binihali, kila mmoja anatafuta mwanya wa kutafuta chochote atakachopata mapema ili akija kustaafu angalau awe na akiba ya kumwezesha kusogeza maisha yake kwa siku kadhaa. Ajenda ya pili tutaendelea kusisitiza kuhusu minimum reform, katiba. Tumeishauri serikali na tutaendelea kusisitiza ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Ni lazima kwanza tufanye marekebisho ya katiba ibara ya 74 ambayo ndiyo inazaa tume ya uchaguzi. Sheria iliyosainiwa juzi inayosema eti wamebadili jina ikaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, juzi tarehe 15 mwezi huu, hiyo sheria wameisigina. Mmeona tangazo lililotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kuna zoezi la kuajiri waandikishaji na waandikishaji wasaidizi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tangazo limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini ukiangalia tangazo hilo linakurudisha kule kule tume ya zamani. Moja, wanasema wale waombaji wa hizo nafasi wanatakiwa barua zao wazipeleke kwa maafisa watendaji wa kata, na maafisa watendaji wa kata watapeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Maana yake tume imeendelea kubakiza wakurugenzi wale wale wa halmashauri, watendaji wa kata wale wale ambao siku zote tumewalalamikia. Lakini siku mbili kabla walitangaza kwamba imekuwa tume huru na inataka kila mtu ashangilie. Ukisoma lile tangazo la tume lenyewe tu linakuonyesha kwamba wako kwenye status quo ante tulikotoka 2019 2020. Aidha, sheria yao inasema utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa utasimamiwa na tume huru. Lakini tumeona bajeti iliyosomwa na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa ameendelea kusisitiza, anaomba fedha kwa ajili ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana yake ni nini? Ofisi ya Rais ndio inayokwenda kusimamia huu uchaguzi kama ilivyofanyika mwaka 2019. Maana TAMISEMI ni inaitwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Waziri wake ni rais mwenyewe. Kwa hiyo ni uchaguzi unaoenda kusimamiwa na ofisi ya rais. Kinyume kabisa na walichoandika kwenye hii sheria wanayosema ni ya kuanzisha tume huru ya uchaguzi. Sheria hii kwenye majukumu ya tume, majukumu ya tume yako kifungu cha 10 cha hii sheria wanayosema ni sheria namba 2 ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024, kifungu cha 10 che, majukumu ya tume ni kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria iliyotungwa na Bunge. Hawataki kupeleka sheria bungeni ili tume ikasimamia uchaguzi huo. Badala yake tunaona TAMISEMI jana au juzi wamesoma bajeti wakiomba fedha za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo hiyo itakuwa ajenda yetu ya pili, tutaendelea nayo kwa sababu tunafahamu uchaguzi unaanza na zoezi la uandikishaji wapiga kura. Sasa kama tume yenyewe inasema zoezi hilo litasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri ambao siku zote tumewakataa kwa sababu wengine ni makada, hatutaacha kusisitiza ajenda hiyo. Na ajenda ya tatu, nchi yetu leo hapa tulipo tuna majanga kweli kweli. Mkoa wa Morogoro, ukienda Kilombero, Mlimba, mafuriko. Ukienda Rufiji, na hapa tunaituhumu serikali. Kwa mfano Rufiji hawatoi taarifa za kweli. Mafuriko yale yalibeba mifugo. Hakuna tathmini ambayo imefanyika. Ni jana tumemwona waziri mkuu ameenda kwa helikopta. Hakuna tathmini. Walifungulia maji chemba 4 za bwawa la Mwalimu Nyerere bila hata kuwapa taarifa wananchi. Mafuriko yale yalisomba watu, yalisomba mifugo, yalisomba vyakula, lakini hakuna tathmini mpaka sasa inayoeleza wamefanya nini. Ni kwa sababu taifa letu halina mifumo thabiti ya kukabiliana na majanga. Ukienda Arusha ni mafuriko, Mbeya kumetokea kama kile kilichotokea Babati, mudslide, tope. Kuna shule 4 mpaka sasa wanafunzi hawaendi shuleni, lakini hakuna mtu anayeshtuka wala anayesema chochote. Tuko kama vile hali iko kawaida. Na mamlaka ya hali ya hewa imetangaza mvua za mfululizo za siku 15. Kwa hiyo tutegemee hali itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu kama taifa hatuna mifumo ya kukabiliana na majanga. Wewe fikiria mafuriko ya Rufiji. Leo tuna taarifa kwamba mamba, viboko waliokuwa wanaishi kwenye bonde la mto Rufiji, waliokuwa mbuga ya Selous, wametembea na hayo maji, wameingia maeneo ya wananchi. Lakini nani anachukua jukumu la kusaidia wananchi wale? Watu wako kimya, mamlaka ziko kimya. Ofisi ya waziri mkuu inayoshughulika na majanga ilituma mawaziri wawili wakaenda, wakafika, wakasema tumefika. Wamefanya nini? Hatuoni. Watanzania wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo hizo zitakuwa sehemu ya ajenda zetu za kudumu za maandamano haya. Na kwa faida tu ya waandishi wa habari na kulitangazia taifa, huenda tukagusa mkoa mmoja wa kanda ya magharibi.
Mkoa wa Katavi, kwa sababu ya hatua ya maandalizi ambayo walijikuta wameshaenda mbele sana. Kwa hiyo awamu hii huenda huko tukawafikia. Kwa hiyo leo nimewaita ili niwaeleze wiki ya maandamano na maandalizi ambayo tumeshafanya kama chama.